KTN News.
Na mamlaka ya mali ambayo haijadaiwa na wenyewe imeelekeza kampeni yake kwenye kaunti ambapo itawasilisha zaidi ya shilingi bilioni 60 kwa watakaofaidika kwenye kaunti. Kulingana na mwenyekiti wa mamlaka hiyo Kigo Njenga, hatua hiyo imechukuliwa kutokana na idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kudai mali yao, akisema kwamba ni shilingi bilioni 2 tu ambazo zimechukuliwa na wenyewe katika muda wa miaka 7 iliyopita.
For example, nakwambia huenda ikawa mawe ambayo umekuta bado mahali umeketi ukingoja kushughulikia.
Tatu kuanzia leo, kesho, kesho kutwa. Ni vizuri ku take advantage.
The reason why these people are coming to unite the assets to the owners is because we would like those assets to be utilized in the growth of the economy. When you have some money which is lying idle, when you have some shares which are not being traded, when you have an account which is dormant, I think it is not helping anybody.
Nimekuja kwa unclaimed financial assets, nimekuja kuangalia kama kuna pesa zangu sijarudishiwa, na nimeangalia their service is so good. Ukienda kwa ofisa anakuserve vizuri, anakumalizia, kama kuna swali unauliza, anakuelekeza kule unatakiwa.
The late stepmother zake tumezifuata vizuri, tumetumia death certificates, process inaenda vizuri mpaka unadirectiwa vile utazipata after the other process.
Na toka 2015 mpaka wa leo, we have collected in cash and cash equivalent over 33 billion shillings. Hii ni pesa zile za wananchi imetumwa kwetu sababu wenyewe hawezi patikana. 33 billion in cash and cash equivalent. Pia kwa shares, we have over 1.7 billion units of shares. That is an equivalent of another 30 billion. So in total, Unclaimed Financial Assets Authority has more than 60 billion that we want to give back to the people in Kenya.
Na mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo kwa leo kwenye taarifa.